Tahadhari. Mungu anapokuita ukamwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wako, mkawa na uhusiano wenu binafsi. Mungu anapokuficha pamoja na Kristo katika mambo yale mengi, huwezi ukaweka tumaini lako kwa mwanadamu. Huwezi ukaongozwa na maneno ya mwanadamu. Huwezi ukaongozwa na dunia inachosema. Unaongozwa na kile ambacho Mungu anakuambia. Hiki ninachokuambia ndicho Mungu anachosema kwenye neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikieni hicho, kishikeni hicho, tutavuka. Haleluya. Njia ya kutuvusha ni Yesu, sio kitu kingine. Unaweza ukasikia matamko mpaka ukajaribu kuchanganyikiwa. Jesus Christ, yeye ndiye central, yaani yeye ndiye yuko pale. Kila anayeliitia jina lake ataokoka. Sasa hayo maneno yanaleta maana kuliko kawaida. Yeyote asiyeliitia jina lake, awe yuko namna gani, hatoweza. Nyakati zimefika, na niliwaambia nyakati si kwamba zinabadilika. Wale wanaofikiri kwamba oh, basi litapita lini mambo turudi kama maisha kama kawaida, no. Wale wanaotumaini kwamba kupite janga ili warudi maisha yao kama kawaida, nyakati zimebadilika, hakutarudi kama kawaida. Huko tunakokwenda ni kwa wale wanaoliitia jina la Bwana wataokoka, na wale wasioliitia kuendelea kuangamia. Full stop. Si kwa majina tunayobeba, si kwa jina nalobeba la mtumishi wa Mungu hapa, haliniokoi, haliniokoi, ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kusimama kwangu hapa hakuna maana yoyote kama siyafanyi mapenzi ya Mungu. Siyafanyi mapenzi ya Mungu, nitaangamia kama kila mtu mwingine anavyoangamia. Maana huyo ndiye Mungu, ndivyo alivyo Mungu wetu. Huyu naye mhubiri, huyu Mungu huyu ambaye ashukuriwe, yeye ndiye mwenye kauli, usemi na mwenye nini tunasema, mwenye
Kauli ya mwisho.
msemaji wa mwisho. Yeye ndiye msemaji wa mwisho. Yuko hivyo, ndio maana anaitwa Mungu mwenye haki. Kuna vitu asivyovipenda huyu Mungu wetu, lakini kadiri kwa namna ambavyo naendelea kumuelewa, kulielewa neno lake, katika vitu asivyovipenda ni watu kujitwalia utukufu au kuwatumainia wanadamu kuwa wanaweza wakawasaidia. Mungu hapendi. Sijasema kwamba hatupaswi, tunasaidiana chumvi na ushauri na nini, lakini kuna vitu hatuwezi tukasaidiana. Hawezi mwanadamu akatusaidia. Na hata akikusaidia chumvi, akikusaidia sijui ushauri, namna nzuri ya kwenda, amefanya hivyo, ametumika na Mungu, si kwamba amefanya yeye. Haleluya. Si ndivyo namna tunavyopaswa kwenda. Tulikuwa tunajifunza neno la Mungu. Kila kitu tufanyacho kwa neno au kwa tendo tunakifanya kwa jina la, alafu tukimshukuru nani? Yaani Mungu anataka tuondoe nafasi yoyote ile ya kumweka mwanadamu kwa jambo lolote, maana anajua ni laana. Amesema amelaaniwa yeye amtumainie mwanadamu, na akaweka tumaini lake, akaweka tegemeo lake kwake. Ni laana. Kwa hivyo viko vitu vingi ambavyo havijaenda sawa, tungalikuwa tuko salama kabisa, lakini nimerudi, tunamshukuru Mungu. Ninaamini kwa sababu mpaka sasa naamini Mungu anatumia sana mamlaka kuu kabisa ya nchi hii kwa namna ya mtazamo wa hili jambo. Haleluya. Pamoja na kwamba yako makosa mengi, Lakini Mungu ni Mungu anayegairi maovu. Kukisha kuwa na mtazamo sahihi, Mungu anataka yule ambaye amepewa mamlaka ya mwisho kwenye nchi hii aelewe kwamba yeye ni final. Na yeye akishuka akimsema Mungu tuhurumie, basi. Ndivyo ilivyokuwa Ninawi mama. Sina umesema rais wetu anasimama kama Yona, anasimama kama mkuu wa nchi ya Ninawi. Yeye alikubali akawaambia watu wake, fungeni muombe. Bwana Yesu asifiwe. Akina Yona ni kina kanisa ambao tunasikia shetani anasema hakuna. Yaani sisi ndio na akina Yona. Tutakao wanasema jamani tubuni. Zamani wakuu wa nchi kule walikuwa na manabii. Manabii ndio wanaenda kuwaambia Mungu anasema nini, mambo yakoje. Wakuu wa nchi wanarekebisha, wanaambia watu fanyeni hivi. Alafu nchi inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio akili ya Mungu. Kwa katika mambo ambayo naamini niliwaambia yakosha ni pamoja na pale kusema mnapona kwanza mnaanza kuwakejeli wengine. Unajua kuwakejeli wengine ni kusema sisi tumeweza kwa nguvu zetu. Alafu mnasema mmeweza, mna attribute kuweza kwenu kwa mtu. Hilo jambo ni chukizo kwa Mungu. Jambo ambalo mimi nilianza kulitubia muda mrefu ni hilo. Sijui kwa nini nilihisi kwamba lingeleta shida. Mungu si hivyo alivyo. Kitu kikubwa sana alitenda. Mimi naamini katika dunia yote, Tanzania ni nini kwani kwa Mungu? Akaweza kukaisolate hivyo. Kuna kaupendeleo kapekee kabisa na ambako naamini ni sasa sisi we tulioonewa huruma tukasahau, sasa tukaanza kufikiri ni tuna mabavu. Kwani sisi tuna nini zaidi ya nani yeyote? Na wauliza, tuna kitu chochote zaidi ya nani labda? Bwana Yesu asifiwe. Kama kila mmoja angalichukua, unajua, ngoja niseme, okay, hicho ni cha kwanza, yule kutoa utukufu. Lakini kitu kingine cha muhimu sana, Mungu anavyowaponya, anawaponya ili iweje? Hebu tushike. Mungu anapowaponya, anawaponya ili iweje? Ili mrudi kwenye njia zenu, kwenye dhambi zenu, au ili mutafute uso wake? Na uliza tena, Mungu anavyotuponya, anavyotutoa kwenye dhiki, kwenye shida, anatuponya ili turudie njia zetu, dhambi zetu, au tumtafute uso wake? Sasa walio wengi kuanzia kwenye mamlaka kwenye nchi hii, tulivyopata aweni tukajua kwamba Mungu ametuponya, ametusingle out, akatuzunguka, kila mtu alirudi kwenye njia zake, na pengine uovu kuliko hata wale ambao walikuwa wana hofu ya hayo magonjwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatoa sasa kama ninataka kutoa maelekezo ya namna ambavyo Mungu wetu yupo sasa. Kama unataka kweli unatafuta leo unasema nimeamua kutafuta hifadhi yangu kwa Yesu. Ninajua, lakini leo kwa namna ya pekee naamua wewe Bwana ndio ngome hapa. Okay, unafanya jambo jema. Lakini ujue ya kwamba unapaswa kuacha uovu, kwa sababu kila anayelitaja jina la huyu Yesu kuwa ni ngome yake, imempasa kuacha uovu. Ile neno la Timotheo wa pili 2:19 ya kwamba Mungu awajua walio wake, na kila alitajia jina la Bwana afanye nini? Auache uovu. Hii nchi wenye mamlaka, hata viongozi wa kiimani wakiwepo wadunchu kabisa kama mimi, Mungu anatujua kila mmoja, na anatujua kwa majina yetu na mioyo yetu anaijua. Hakuna kitu tunaweza tukamficha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema Mungu anawajua walio wake, katika hao wote anajua. Kwa hiyo anaasa kila anayelitaja jina lake, Bwana, tunamtumaini Mungu, tunamtumaini. Okay, sawa. Acheni uovu. Okay, unataka kupona na kila kitu kama nilivyosema. Unajua wanasema sijui nisemeje, ndio maana nimesema okay, katika hili ninaruhusu yule ambaye mwenye mbadala au mwenye kupinga apinge kwa namna yake. Shetani, Yesu ndiye amedhihirishwa huku duniani azivunje kazi za shetani. Aya, maradhi corona ni kazi ya shetani. Hakuna anayeweza kuivunja isipokuwa Yesu peke yake. Kwa hiyo ndio maana nasema Mungu anataka tutafute hifadhi kwa Yesu. Na kama unataka ufichwe uhifadhiwe wewe na Mungu, uhai wako uhifadhiwe, familia yako ihifadhiwe na Mungu ndani yake Kristo. Liitie jina la Yesu, halafu haitoshi, acha uovu. Halafu fahamu ya kwamba majira yamebadilika. Namna hiyo ya watu ndio ambayo Mungu anaitafuta kwa nyakati hizi anapokamilisha kukusanya wateule wake. Wale wote wenye mawazo ya kwamba tunataka tuvuke turudie maisha yetu, nao pia hawatapona. Wakipona hili, lile lijalo hawataweza kupona. Usiniulize lijalo lipi.
Linakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maradhi ya corona, huyu ni farasi wa nne. Corona farasi wa nne. Kulingana na kitabu kile cha Ufunuo
6 8.
sura ya 6 mstari sijui utakuwa kuanzia wa 4 sijui wa 5, lakini ukisoma kuanzia mstari ule wa kwanza kuendelea pale
Ni 3 mpaka 8.
3 mpaka 8, ukisoma pale utakuta habari za farasi hawa wanne. Corona ni farasi wanne
Wa kijivu.
wa kijivu. Yes, ni vizuri ukajua rangi yake. Sio mweupe, sio mweusi, sio mwekundu, huyu ni wa kijivu. Anabeba jina la nini?
Mauti na kuzimu
Mauti na kuzimu anaandamana naye.
akafuatana naye.
Kijivujivu. Manake akishakuua sio kwamba mbingu inakufuata, jehanamu inakufuata. Si ndio? Kuzimu inakufuata. Ndio maana inaitwa mauti na kuzimu. Vitu vingine sio vizuri kuvisema, lakini wakati mwingine manake nini? Mungu unasemaje? Manake yes, mauti ya shetani inafuatana na kuzimu. Maana anatafuta watu kule wa kwenda naye kule, ndiko makao yake milele. Sasa katika hawa farasi, si kwamba corona ndio anaanza farasi wanne. Huyu farasi wanne huyu mapigo anayobeba, anabeba yanachanganya yale farasi wote watatu wa mwanzo. Anabeba njaa. Anabeba wale wawili wa mwanzo.
Wale wawili.
Anabeba njaa, anabeba tauni, anabeba upanga, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie, sijui la lakini huyu mdudu huyu kutoka kuzimu huyu amesababisha na ataendelea kusababisha Kuliko unavyofikiri. Kushuka kwa uchumi duniani. Na huku kutasababisha mapigo mengine, shetani kuua kuliko kawaida kupitia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui inakwenda wapi, lakini mwaka ulivyokuwa unaanza niliwaambia ukiwa umekelishwa mahali, kaa vizuri, tafute Yesu. Na ninaanza tena, usisubiri kama umekaa pale wewe bado huja kata shauri kwenye maisha yako, kwenye uhusiano wako. Usisubiri mpaka yakukute, maana watu watatolewa kwenye viti vyao vya enzi, lakini wale wanaoliitia jina la Bwana wataketishwa humo. Na watu wanaoliitia jina la Bwana watatakiwa waombe sana, waombe watu na kuwasaidia watu. Lakini hata hivyo watakao kuwa unaomba na maombi yanaenda, wasaidiwa na wanasaidika, ni wale ambao Mungu, niseme kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, alikwisha kuwajua kwamba hao ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini huwa nawasisitiza kila wakati? Ili mradi pokee Yesu, kiri Yesu kwenye maisha yako. Yeye ndiye atakaye kuhifadhi. Ndiye anayenihifadhi mimi. Ndiye atakayehifadhi taifa. Ndiye atakayehifadhi mamlaka. Ndiye atakayemhifadhi rais wetu na viongozi wote. Nje ya hapo hakuna hifadhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hifadhi. Na mimi niwashauri wapendwa wa Mungu, msiishi maisha sasa hivi tunavyoishi ya kufarijiana bure na kupeana matumaini ya uongo. Hakuna tumaini, hakuna anaweza kukupa tumaini, Yesu mwenyewe. Usikae kule ndani usubiri kukuche mtu au serikali ikupe tumaini. Nayo haina tumaini, inapaswa imrudie Yesu ili aipe tumaini. Haleluya. Sasa kwa sababu hivyo ndivyo, wewe ambaye unamjua Yesu, piga goti, ombea nchi yetu, maana Mungu amesema ya kwamba tutauona utukufu wake katika nchi ya walio hai. Hii nchi wakiwa wote ni wafu, hawamwitii Yesu, huo utukufu wake utauona wapi wewe mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kae tuombe. Nasema sisi ndio tunapaswa kueleza, kudefine, kutoa maelezo sahihi ya namna Mungu alivyo na ulimwengu wa roho ulivyo. Ndio tunapaswa kutoa namna sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sisi tusiwe sasa kanisa tunatoa maelekezo ya kwamba sisi kujikinga kwanza alafu Yesu baadaye. Hii umepindua pindua hiyo oda, hautaka uende mahali. Tafuta kwanza, alafu mengine. Tafuta Yesu kwanza, alafu kanawe. Tafuta Yesu kwanza, kafukize. Tafuta Yesu kwanza, kavae barakoa. Tafuta Yesu, vyote fanya, lakini Yesu kwanza. Sasa we kafukize, kavae barakoa, kanawe, alafu Yesu baadaye. Utamjua Mungu ni Mungu gani huyu tunayemsema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni Mungu anayesimama kwenye neno lake. Kila anayeliitia jina lake, yeye ndiye atakayepata kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kumalizia kwa maneno haya, Zaburi ile ya 18. Zaburi ile ya 18 muhimu sana.
Labda kabla sijaisoma niseme hivi, Mungu anatafuta watu wampendao. Anataka akuokoe, na akituokoa anataka tumrudie yeye, kama nilivyosema. Mungu anaposema tumpende, tulijifunza hapa ya kwamba upendo si pendekezo au si kitu anatuambia kwamba unaweza au usiwezi. Ni amri. Yesu anasema amri mpya nawapa, mpendane. Hiyo ni amri. Na amri huamui uifuate au usiifuate. Ni lazima uifuate. Usipoifuata wewe unakuwa ni mwasi, ni mwenye dhambi. Umekataa kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema ya kwamba Yesu ndiyo njia, tutafute hifadhi kwa Yesu, maana yake tusimkimbilie nyakati za mateso, alafu Mungu watakaosimama ni wale watakaosimama kumpenda Mungu na kufanya maamuzi kama huyu ya huyu mtunga Zaburi ya 18. Maneno yale yanayoanzia hapa, anajua. Sijui kama kuna mtu niliwahi kuelezea hapa maisha ambayo alipita Mfalme Daudi, siyaelezei zaidi. Amepita mapito, hakuna hata mmoja wetu tunaangalia, hakuna hata mmoja wetu amelala msituni kwenye mapango akiwa anajificha, akiwa anapiga, hakuna. Yeye hivyo vyote. Lakini anapoandika hapa anamtukuza Mungu, amwambia wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Kuna wale ambao wanadhani wanampenda Mungu kwa sababu wanapita kwenye hali nzuri, kila kitu kiko sawa. Na furahi sana wakati tunasifu hapa. Katika wakati tunapata hasa kumsifu Mungu ni wakati huu kuliko kawaida. Unaweza kumwabudu Mungu wakati huu kuliko kawaida. Kumshukuru Mungu kuliko kawaida. Kwa nini? Huo ndicho kinachoonyesha upendo. Wale wasiompenda Mungu hawawezi kufanya hivyo, maana hutaweza kuigiliza. Wasiompenda Mungu watalalamika, utaona hofu na mashaka na kulalamika. Na nitakuja moja baada ya jingine. Lakini katika mzunguko wa mambo mengi yaliyomkumba, anasema wewe Bwana ni nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu, wewe ni nguvu zangu, nakupenda sana. Haleluya. Ukiweza kushika ushuhuda huo, Zaburi ya 27:4, huyu huyu mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja na mimi. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Yesu ndiye njia. Akiwa ndani mwetu anasema, unajua kuna wakati mwingine, unajua naweza kwa mfano magonjwa hata naweza likaja kwenye maisha yako. Likaja kwenye maisha yako. Kuna wakati Mungu anaweza karuhusu. Yesu akiwa huko ndani mwako, likija kwako sio limekuja kukuua. Lakini likija kama Yesu hayupo, ujue shetani kazi yake ni kuua. Hataki kitu kingine. Haleluya. Naweza likaja pale ikakutana ile ikaambiwa kwa jina la Yesu hapa, ikakutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu amesema kila aniaminie hata kufa, hata ajapo kufa ataishi. Yuko ndani, uwezo ukauawa na shetani. Hata zikija hizi mauti na kuzimu ikikaribia hapo pembeni, bado haitoweza, maana Yesu alikwisha kuchukua funguo za kuzimu na mauti anazo. Akiwa huko ndani mwako unazo. Ndio maana akasema tunayo mamlaka tukiwa na hizi funguo. Tunavyofunga hapa na mbinguni vinafungwa. Tukifungua hapa mbinguni vinafunguliwa.
Ndio maana tuna uwezo wa kukemea. Wewe mdudu unayetoka kuzimu, kwa jina la Yesu tunakukemea, rudi. Ukiamini tu ting, anarudi. Ni somo la siku nyingine kuhusu imani, kwa sababu pamoja kwamba tumejifunza sana, lakini hapa unashangaa, unaweza ukasema kwa jina la Yesu na wewe maradhi tunafanya hivi. Imani. Imani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema damu ya Yesu ushindi wetu, tukaeka nao kuraba. Damu ya Yesu ushindi wetu, kabeba kwangu kama mastika yangu nabeba kila mahali. Damu ya Yesu ushindi wangu. Kuna mtu hata akumbuki kama hivyo, anaona tu. Damu ya Yesu ushindi wangu, basi haya maneno yako ndani ya moyo wako. Damu ya Yesu ushindi wangu, lakini ukitaka kitu yeye utashangaa ule ushindi wake uko wapi? Ushindi umeenda wapi ule? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi kwa imani. Ukiamini basi imekuwa. Usipoamini, hata kama uko hapa, uko hapa, uko na sisi, uko na kila mmoja hapa, haitakusaidia. Maana hiyo imani yako ndio inayokuponya. Hiyo imani yako ndio inayokuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba unapoamini ndani ya moyo wako unahesabiwa haki. Alafu unakiri kile unachoamini ndani ya moyo wako, unaokoka. Hakikisha hivyo vitu viko sawa sawa. Hakikisha unamwamini Yesu ndani ya moyo wako, huyu unayemhubiri hapa. Alafu unakiri kwamba yeye ndiye hifadhi yetu nyakati zote, bila kujalisha nyakati ipi. Yeye ni hifadhi yetu. Umepona, umevuka. Au mwingine anasema huyu mtumishi nini kinampa kiburi hivyo? Sina kiburi. Ninamjua ninayemzungumzia, Yesu aliyekufa juu ya msalaba, sio mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mawazo mengine au njia nyingine, Mungu akubariki. Haleluya. Kama mtu mmoja hapa nimalizie hivi akawa sema yale maroho machafu yanaondoka, sijui amekaa huko, anasema bye baba, bye. Tutaonana hata tusipoonana. Maana alijua huyu mtu akiendelea kumuita Yesu hawatakaa waonane. Bwana Yesu asifiwe. Maana hamna ushirika kati ya nuru na giza. Huyu anapoondoka anasema basi tutaonana. Kama huyu aliyeokolewa akirudi kwenye dhambi wataonana siku moja na watamtesa kweli. Lakini kama asiporudi wanajua hata tusipoonana bwana. Tuliwahi kukaa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Tafuta hifadhi kwa Yesu tutaokoka. Amen. Tusimame.